Sanga manyira kamenenanga, kamenenanga machina kabotsanga, kabotsanga machina kamenenanga, kamenenanga machina.
Kijana, mambo yakaiwezi.
Mganga, jaribu tu, juu hiyo ndo solution niko tu nayo pekee.
Usiogope, niko na njia, niko na njia. Tulia. Usiogope, niko na njia, niko na njia.
Kijana, nisaidie.
Salembe ya lego baba, niko na njia, niko na njia. Kijana, usiogope, niko na njia. Shika kwa utaratibu, kigonge chini na nguvu, pasua, pasua chumba nini, pasua. Hey, hey, hey. Usiogope,
Life
imekwisha,
amekufa.
imekwisha kijana, imekwisha, usikimbie. Ahando kazi ya moja. Sema nini kijana?
Transfer hizo vitu nilikwambia basi.
Imeisha. Naweza ondoka, naweza ondoka.
Tena huyo mzee si ako na mambo.
Yaani mimi hadi nimeshinda nifanye aje, watoto wangu hawataki, wananipea stress.
Na bibi yake si amekufa tu juzi jamii.
Sasa bwanangu hata hajaoza bado.
Hiyo mambo ni ya kitambo, mbona ana insist sasa?
Hebu nichote maji tuende, niko na shughuli huko nyumbani.
Sawa, acha tuende tupikie watoto wasikuje wakapata hatujapika.
Niende Nairobi, pate pesa, nikuwe mdosi.
Jamii huku kuna niboa.
Tutaenda nawe, si ndio?
Oh, usiniache. Sawa. Walai ukiniacha.
Utanichapa.
No,
Alafu nirudi nipate umenicheat, si ndio?
siwezi kukucheat. Siwezi.
Kijana ako wapi huyu? We Sami! Sami! Wewe. Huyu mtoto wako ako wapi? Mbona huyu kijana wako hawezi niheshimu mimi kama mjomba wake? Mbona anaonyesha madharau?
Tulia, tulia, amefanya nini?
Like kijana wako nimekuwa nikimkataza kukata napier grass kwa barabara, napier grass yangu huko kwa barabara kila wakati. Nimemkataza hata anisikii. Shida yake ni nini? Mwambie siku nyingine nitampata kwa hiyo shamba cha nitamfanyia. Hata nilaumu.
Eh, usijaribu kuthreaten my son. Don't. Unataka wanyama wetu wakule nini?
Shut up, unaongelesha nani hivyo?
Kai. Sasa saa ngapi? Mamangu aliniambia niende nitafute kuni.
Wow, si ndio kwenda.
Nipeleke. Please.
Hey, by the way, uliniambia kuna vijana wanakusumbua.
Hii shamba ilikuwa brother yangu. Na vile hayuko saa hizi, mimi ndo naimiliki. So hakuna vile huyu kijana wako atazidi kunikosesha heshima. I'm sorry kwa kijana.
I'm sorry, nitamwongelesha.
Ah, hapana. Hata unajua hiyo jina silikuwangi kwa hii kijiji. You just have to call me my magic name.
I'm sorry mzee kijana.
I love that. You know, hiyo jina inanikumbusha mambo mengi. Tamu. And pia since my brother akuko, unajua nimekuwa nikifeel so fanya hivi. Naona umetoka, sijui umetoka mtoni au umetoka wapi. Hebu enda ubadilishe, uoge, ujipake marashi jioni nakuja, okay?
Umeshindaje? Ma. Hey, mom, nini mbaya? Nani kuchokoza? Ma, nini mbaya nani kuchokoza? Nini mbaya?
Nani mwingine kasi wewe?
Na wewe umetoka wapi sahii? Wengine walitoka shule mapema, wewe unakuja sahii ukijikokota ama umekuwa unatembea na vidole.
Hey, mam tulia. Najua unafikiria nimerepiwa. Sijarepiwa, niko sawa.
Wewe usiongeleshe hivyo mom, sawa?
Na
Bomba mom, samaha vile umemwongelesha vibaya.
Hey, unajifanya hapa mzuri. Kwanza ulirudisha mayai uliiba wewe.
Bwana, usinikombe na boyfriend wako mnaona mnaumana hapa mdomo unaona mna kiss.
Boyfriend mgani uliniona friend? Takugonga.
Mimi.
Unaniambia nini?
Nyamazeni, mtanipandisha pressure. Mwende, enda kwa nyumba uchange.
Hey, mam, kwani kila siku mimi ndo nakuanga tunafanya hizi kazi.
Sami, enda ufunge ng'ombe.
Why is it always us who must suffer?
Na leo nimeshiba.
Hadi mimi naona.
Uongo.
Umenianza.
Wewe unashibanga.
Haya, sawa.
Unajua unakuanga na tumbo kubwa kwa hii nyumba. Hadi wewe unatumalizia chakula.
Eh.
Si ndio?
Sasa nito.
Hapana, mimi sijasema utoke lakini uko na tumbo kubwa.
Eh.
Hata labda mama hajashiba juu yako.
Nikastaki. Sitakani kwa hii nyumba.
Yeah. Lakini bado ni brother yetu.
Ah.
Who cares? Ah. Yeye tena. Oh. Mom, mimi naenda kufanya homework.
We, hebu keti chini. Nimesema kaa chini.
Kufanya.
Mwende.
Sikizeni, mjomba wenu ana jambo la kuambia. Tafadhali, just listen.
Dad,
Yes, my daughter.
kuna kitu nilikuwa nafikiria na nataka kuongea na wewe.
Niambie Nakhumicha.
Ah, Dad, usiniite hivyo.
Kwa nini mtoto yangu?
Mimi sipendi hiyo jina.
Wewe unajua hiyo jina ni ya mama yangu huko nini nyumbani. Na alikuwa anatupenda, hata wewe ukizaliwa alikupenda sana.
Dad, acha hivyo.
Nimeacha. Niambie ulikuwa unasemaje?
Daddy, kuna vitu zimekuwa zikifanyika na naona si mzuri. Kwa hii culture yetu, nafikiria kuna vitu zinafaa kuishia.
Ngoja. Si ni imekuwa sijui ni juzi tu tumeongea kuhusu hiyo mambo. Isikuwe tena ni hayo.
Dad, but I think practices kama FGM, wife inheritance ziko outdated na zinakuwa ruthless kwa women.
Wewe mtoto mdogo umezaliwa tu jana. Umepata mambo inaendelea kufanyika hapa. Unataka kubadilisha.
Ai.
Kwanza unajua inafaa uongee na sauti ya chini watu wakusikia wewe mtoto wangu. Unageuza mambo ya kitambo. Watanifikiria aje?
Dad.
Wacha kunikasirisha dad.
Dad.
Si watoto. Jinsi unavyojua bibi yangu aliaga dunia kitambo, na pia ndugu yangu ambaye alikuwa baba yenu aliaga dunia, na nimekuwa nikiwashughulikia na pia nikiangalia nikishughulikia mali yake.
Tunajua hizo vitu zote. Just get straight to the point. Unataka aje?
Kuanzia leo nilikuwa nataka niwainform, like mimi ni uncle yenu mnajua, si ndio? But kuanzia leo nilikuwa nataka mjue nitakuja nikuwe baba yenu. Hamtaniita uncle tena. Nitakuwa baba yenu na think pia nitakuwa like your step father. So nita move in kama your step father. Mbona niangalie hivyo? Kuna kitu ya kuniambia?
Mimi kuita baba pengine nikufe tu sasa.
Toka enda lala.
Dad. Dad.
Ruth, nini mbaya? Mbona mlango imefunguka na hujalala? Hebu toka uende ulale na ufunge mlango. Mnakosa nini na babako sasa?
Ni watu mnanibo.
Eh? Ati nini?
Watu wa siku hizi kiburi tu. Funga mlango. Ati? Ha.
Hizi mtoto gani umelea sasa? Mtoto dogo anaonyesha madharau aje. Very soon. Nakwambia hivi karibuni tu. Wewe na watoto wako hao. Wote mtakuwa kwangu.
Son, my son, don't let stress kill you, my son. Najua ni ngumu sana lakini you have to take care of your mother and your sister. You're the only son I have. And I know one day I'll not be around. Na wewe ndio unahitajika usaidie watoto. Take care of your mother, take care of your sister. I believe in you, son.
Piga kitu nilale. Wewe tunafanya nini hapa sasa hivi?
Sasa nilisikia mlango ikigongwa gongwa, nikafikiria ni mwizi, sasa nikawa nakuja kucheck.
Kesi unafanya nini hapa?
Aki uko home, mamangu amenibo.
Mimi hadi pia nyumbani kuna
Na mbona unagonga gonga mlango?
Hakuna.
Niambie ukweli, nakujua. Kuna kitu, niambie nini?
Inafanyika.
Nini?
Sanga Fred amekuja nyumbani amesema ana take over. Na hatuwezi fanya kitu yoyote.
Oh, ndio maana babangu hapa anataka nikiongelea hiyo story, lakini usijali, nitamuongelesha. Sawa? I'll see what to do.
Sasa acha nikupeleke nyumbani.
Hadi sitaki kwenda nyumbani.
Awe, mimi sitaki shida na babako. Unajua ndio elder huko.
Sawa tu, twende. Cheki ni nini? Acha kunishika. Unanishika aje?
Sawa.
Usienishika hivyo, umesikia? Sasa nimekuwa nikisikia kila mahali, kila mtu ananiuliza kama mimi na wewe tuna date, tuna date. Kwa nini unaambia watu tuna date?
Nini ni mbaya?
Hebu acha kuambia watu tuna date, nisikie tena. Umesikia? Cheki, mimi na wewe hakuna kitu inaendelea. Jua hivyo.
We kijana Juma, shika hii kibuyu yako ya maziwa, shamalizia hapo.
Sami, kwani leo huamki? Ng'ombe ziko njaa. Hakuna mtu amezitoa kwa shed leo. Ng'ombe ziko njaa. Ebu amka.
Mam, nini? Si nimekwambia nakuja.
Hey, what's up? Shida ni nini?
Shida yangu ni wewe. Shida yangu ni wewe saa hii, si mtu mwingine.
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini?
Mbona una act tu kama kila kitu iko sawa?
Mbona sikuelewi?
Dada amekufa tu juzi, lakini angalia saa hii. Unakubali tu. Una act as if hata hujaioleka.
But he's your uncle, for Christ's sake.
Sasa ndio mvisha kwa baba yetu.
But you know wife inheritance ni kitu imekuwa from time immemorial.
Hata kama imekuwa naangalia yeye unakaa kama ukubali, hujafurahia.
But you're a grown up, you should understand these things.
Hapana. Mimi nasikubali. Hakuna ile ndaruhusu hiyo tu hivyo. Hata kama ni vitu zimekuwa lakini hapana. Haifai ikue.
Sami, basi enda ufungulie ng'ombe.
Huyu achana naye. Nadhani jana amelalia saidi moja. Kuanzia asubuhi ako tu hivyo.
Mimi pia mimi namuona. Mama nadhani naongelesha hapo.
Mpatie tu muda atakuwa sawa. Usijali, wewe kuwa tu free, hapa ni nyumbani. Kuja wakati yoyote. Hapo umekaribishwa mtoto wangu. Umesikia? Ah.
My love, bye.
Safi, na leo umekaa kuchoka sana. Nikwambie kwanza hata hii mvua, yani unaenda kwa shamba unachoka. Mimi hata nimechoka na niko na msichana hata hawezi nisaidia.
Lakini naona umejipanga, unaandaa sana mapema.
Na hata nimeenda hii mboga, hata nimekumbuka sina chumvi kwa hii nyumba.
Wa. Hey.
Ruth! Kananisikia lakini hata Ruth! Aki mtoto. Ruth!
Nini?
Hadi nikikuita huku unasikia. Hebu enda kwa duka huko ya Nando niletee chumvi.
Mama, pesa iko wapi?
Juzi si nimekupea pesa ukaona uweke yote kwa nywele.
Enda umwambie nitamlipa. Nafikiria nini?
Mam, mi ni msichana, lazima nishuke nywele.
Enda umwambie nitampatia pesa. Anajua siwezi toroka.
Mam, unajua mi sipendi kukopa, sipendi ukinituma kukopa.
Sasa Ruth, kama sina pesa nitoe wapi?
Mam, mi sijisikii hata kukula.
Oh, wewe leta watu wanakula. Yaani watu wa siku hizi. Mimi hata nashangaa.
Na nikasumbufu jameni. Wa?
Malasi, lakini unajua amekuwa na hizi mood kuanzia jana.
Mm.
Si jana, imekuwa jana asubuhi akiamka nimeona hivyo. Na nafikiria ni vile walikuwa wamegombana. Sikia ukigombana tu makelele na babake.
Kuhusu nini shule ama?
Story ya shule hii haina issue.
Mm.
Nilisikia alikuwa anaongelea mambo ya mara culture. Mimi sikuwa najua, sikusikia kila kitu. Nilikuwa huko jikoni, kasikia tu culture nini.
Na mambo ya culture kwanza kwa siku hizi hiyo ni kitu sensitive sana.
Kwambia, kwanza mtoto mdogo wa miaka 15, 16 akianza kuongea na mzee mkubwa.
Nakwambia na venye ni chief.
Mtu asinisikie nikiongea hii jamani.
Na venye wewe ni bibi ya chief.
Kwambia, sina mahali pa kwenda kwetu, kila mtu alikufa, ni mimi nilibaki, ni hapa tu kwa chief ndo kwangu.
Takuramba. Na by the way, unakumbuka tuko na sherehe next week?
Sherehe. Mama Brian, nimekumbuka.
Si anafaa kuwed.
Lakini nahurumia huyo mwanamke wallahi.
Nakwambia. Hii mambo ya culture kweli.
Ndo hata vitu zingine nashangaa, ndo mtoto akuwa unajua, lakini huyo kusema tu ukweli, mzee kijana huyo naye hata mimi hata nipewe bure na milioni na mang'ombe, mimi siwezi kubali huyo mtu.
Lakini ni huyo tu ndo ako, huyo ndo familia imebaki.
Lakini enyewe
Si hata bibi yake amekufa juzi.
ukiangalia unajua wanamaacha sasa bibi amekufa, huyo ameacha. Lakini mzee kijana hata angegoja bibi akanyage akae kwa mchanga hata wiki 2, lakini anapeleka huyu mama mbio.
Jameni,
Huyu mwanamke anaumia na ndo anang'ang'ana tu na watoto wake. Ah,
namuhurumia haki.
lakini tutafanya nini? Ni culture.
Itabidi tu tuende sherehe.
Tutaenda tu, mimi nitaenda kwanza, niko na wivu yangu kwanza nisumbue tu wivu nini chief, sijui hata nitambembeleza aje.
Mm.
Anunulie wig. Kuje kwa matanga kama bibi ya chief, unajua bibi ya chief. Lazima tu asimame aongee.
Yaani kila siku nakwambia lazima ung'are.
Ah, mama kwa hii village.
Nancy, unafanya nini huku?
Nilikuwa nimetembea kidogo naenda kwa shop. Mbona umenuna hivyo?
Hiki mambo ni ngumu, wazazi wangu wameniboo.
Pia kwetu kuko hivyo.
Yaani nimechoka tu na mambo ya nyumbani, nimechoka.
Sasa basi tuende tukatembee. Pia kwetu kuna botu hivyo kila mahali tushika.
Okay, mama alikuwa ametuma chumvi, acha nipeleke, ningoje hapa, nitakuja. Twende tutembee.
Twende nitakungoja tu kwa gate.
Oh, sawa.
Lazima ning'are. Kwanza kuna shilingi yangu kwanza nilikuwa nimeacha kwa nani, nafaa nitafute pesa nimalize.
Wacha.
Hiyo village mimi lazima inijue, bibi ya chief. Lazima tu unajua usinione ati nimekaa hivi uko sawa.
Na si uko na mambo.
Mnaongea nini? Ha? Inawabamba? Mama mnanibo, ndio hiyo chumvi.
Bana, hata ile kuku kwangu umeita Kalistas ni kama waliuza.
Bana, nimekula disappointment ingine kubwa ndio nimetoka huko. Karibu kila hata ile yenye ilikuwa imeandikwa jina yangu, ile yenye ilikuwa inaitwa Juma.
Juma.
Yote wameuza.
Na Kalistas.
Yes, ndio umetoka kusema sasa imeuzwa yote yote. Hata zile unaona zile kondoo, ile kondoo yenye ilikuwa na mkia white.
Yaani
Yote.
yote imeenda. Na kwa mimi hata unajua ingekuwa mimi siwezi kubali.
Na mimi hata sijui.
Wewe pia unakubali.
Hata kubali, nilikuwa Nairobi nikakuja nikapata wameuza yote. Mimi waliniambia wanauza.
Na ungefuatilia hata ungenia.
Huko hivyo Nairobi nikakuja nikapata wameuza yote. Mimi waliniambia wanauza. Na watu walinikasirisha bana. Mimi hata sikuwa najua. Imagine nimetoka Nairobi nakuja napata kila kitu bana, hata ile mbuzi yangu bana wameuza.
Mimi unajua mimi nimekuambia mimi singekubali hiyo.
Ah, Selef. Kichichi. Bana, utanifanya ile mkono bana.
Sami.
Eh? Na mmekauka mkono man.
Panga ni ya nini?
Shamba kawaida yangu, kawaida.
Kwani wewe ni kama unataka kunikata, si ndio?
Unajua mimi nimezoea shamba.
Na hiyo shamba mlikuwa mmeenda kunini?
This village is so boring though. Every day same gossip, same cows, same people. I know. Sometimes I feel like no matter how hard I dream, the village keeps pulling me back.
But one day we'll just go to the place of our dreams.
Yeah. I want to go to the town, the city. I want to be a great person. I want to leave this village.
A place where nobody knows what you wear, nobody cares about your life,
your parents, what you wear, about culture. Like where nobody cares. I really want to leave this village. I really want to go.
Tutapata tu.
But lakini imagine, siku moja tutakuwa tuna drive magari kubwa, everyone, kila mtu mwenye alikuwa anatudharau, they'll be calling us Madam.
madam. By the way, Katana alikuwa amesema atatuchunia mapera, so let's go that way. Naona bado ni mapema.
Oh, sawa. Twende.
Nini kutoka Nairobi?
Hey, unataka kunivunja macho bana.
Kutoka Nairobi umetuletea nini?
Bana, nakwambia unaona huyu jamaa. Huyu jamaa bana alienda Nairobi, anarudi anapata wameuza kila kitu yake. Wameuza kuku, wameuza kondoo, wameuza mbwa. Hata unakumbuka ile ng'ombe alikuwa ameitanga Kalistas. Kalistas imeenda bana. Na ndio namuona hivi, ako tu na hii t-shirt na hii longi.
Ile kubwa ile.
Hana kitu kingine.
Na saa hii inaweza kuwa saa ngapi?
Hebu kuwa serious bana. Hii jua ya saa 6 bado unauza saa ngapi?
Jamaa wanayo.
Bana kule carrot. Kula carrot bana.
Eh bana, nimeulizia tu saa, iko mniingilie hivyo bana.
Chill.
Eh bro, na wale mademu wawili ulikuwa nao jana waliendaje?
Ati bade wawili huyu. Huyu kijana bade wawili. Niko 1 2 3 mademu watatu.
Eh, bro, foursome. Hey, hey. Relax. Relax man. Hadi kwa kitu, haikuwa kitu.
Share hizi stuff. Wewe
Wewe wacha hii mambo yako. Kwani unanga manzi?
Si waliachana, kwani hujui?
Na nilikuona, nilikuwa nimekuona, si ati sikuwa nilikuona. Sasa. Wewe Steve, unacheka nini una demu? Unacheka nini?
Niambie.
Unajua jamaa huyu mtu unacheka kwa mademu watatu na wewe una manzi. Hata ona Alice.
Haizielewa
Alice achia mtu kama mimi. Unasikia mtu wa misuli tinginya.
Check wewe.
Yo, tulia, relax man.
Wewe.
Ni nini mnadai kupigana hapa sasa hivi?
Uko na bahati sana huyu kijana amenishika.
Relax bro. Mnadai kupigania nini sasa?
Utaumia wewe.
Wewe bana, nini mbaya na nyinyi? Mnapigania kuhusu wasichana, nini mbaya na nyinyi? Kama mnataka wasichana bana, niko na wengi. Nitakupatia wawili, nikupatie wawili. Na story iishe.
Sana mgani huyo? Sana mgani huyo?
Ruth.
Ah, yezi kwa Ruth. Huyu Ruth mmoja, ah, yezi kwa Ruth.
Azi, kuna time niliona nikajoin the dots.
Ni kweli?
Nini? Mbona niangalie hivyo? Kwa unasikia vibaya ama nini?
Hapana.
Hai.
Iko sawa, achana nao, iko tu sawa.
Kuna kitu nafaa kujua? Kuna kitu mnanificha?
Hapana, iko sawa. Ai, mambo ya kawaida, iko tu sawa.
Hai. Bana, achana na hiyo mambo bana.
Enyewe acha mimi niende, naona nyie mnanga kazi, mimi kuna kazi shamba. Sasa acha mimi niende, tuonane.
Sawa bana.
Wewe Sami, tulia tulia. Wewe tutachekiana pesa zake. Wewe. Shia. Wewe Sami.
Ana mafalo hivi man.
Mzee. Are you thinking what I'm thinking?
Bana, mimi si fala bana. Hiyo kitu haiwezi happen hivi. Mimi venye najua. Huyu mtoto mdogo hawezi nishinda kukunywa wasichana kwa hii kijiji.
Nito michezo ya kijiji.
Ai, huyu mtoto mdogo huyu.
Na umecheza mpaka ya tauni.
Ai.
Anataka michezo ya kijiji.
Mtu hawezi nishinda. Mtu hawezi nishinda bana. Anafanya nini? Anajaribu kunionyesha nini?
Itasumbua.
Sami. Hizo manzi siko na mimi kufanya hizi stuff. Hizo.
Wewe unajua tu vizuri mimi na Ruth Tunapendana alafu unaongea vitu gani hizo sasa?
Sasa si ndo nakwambia Iza, sikuwa na mimi.
Mimi hata sasa mniache tu. Sasa nataka tu nikae peke yangu, sitaki kaa na mtu sasa, hata mniache.
Eh. Wala, Sami. Sami.
Bana, niamshe. Niamshe.
Niamshe nimechoka.
Wewe Basi tuamshe.
Tuamshe basi. Kuruhusu Uncle Alfred akue babangu. Uncle Alfred achukue babangu. Siwezi ruhusu kabisa. Siwezi. Hiyo itakuwa aibu. Hiyo ndio kitu siwezi ruhusu. Hata nini ikue, siwezi ruhusu.
Hey, Mama Mwende.
Yo, poa sana msichana wangu.
Sasa
Church imekuwa aje?
Church imekuwa poa.
Mhm.
Praise and worship. Kwanza leo mimi ndio nilikuwa team leader wa praise and worship.
Mm. Mhm.
Na hujakuwa ukikuja kanisa?
Niko na stress, niko na vitu mingi zimeni weigh down, niko na stress, niko na frustration, niko na hasira, nafanya siwezi kuja kanisa.
Kila mtu ako na mambo inamweka chini, na ndio maana tunahitaji Yesu kwa maisha yetu. In the book of Matthew chapter 11 verse 28 to 30, Biblia inasema, kujeni kwangu wote mlio na mashida na nitawaondolea na nitawapatia upumziko. Sa usiku unaacha kukuja kanisa kwa sababu uko na vitu zinakuweka chini. Kila mtu nimekwambia ako na shida, na ndio maana tunahitaji Yesu Kristo maishani mwetu.
Ay, asante sana my daughter. Umenipea motisha sana, nitakuja kanisani.
Yeah. Kuja kanisa. Kanisa ni muhimu. Anyway, nilikuwa nimekuja kutafuta Sami.
Sami, unajua Sami amekuwa anaamka 6, anaangalia ng'ombe, ikifika 8 hayuko. Nimejaribu kumtafuta nimwongeleshe, sijafanikiwa.
Sijakuwa nikimuona kwa masiku zimekuwa zikipita. Nashuku kuna kitu inamsumbua.
Anyway, Sami. Ah, hata ndio hiyo. Sami. Sami, kuja, rafiki yako anataka kukuongelesha.
Mwambie akuje huku.
Ay, that's rude.
Ni sawa, haina mambo, nitaenda.
Unajua naweza muita hapa nikitaka.
Haina maana. Na usisahau kuomba.
Haya, sawa. Asante.
Sami, hai.
Haya.
Ni nini mbaya? Kwa nini unakasirika?
Sitaki mamangu atuone huko.
Ai, mamako hana shida. Mamako ni mkuu, lady ananiitanga my daughter.
Hapana.
Hana shida. Ni nini? Mbona unanikasirikia?
Nini?
Unajua mimi sipendi ukinikasirikia babe. Shida ni nini?
Hakuna.
Babe, mbona una act weird? Talk to me.
Sasa jifanye jicho inaendelea, si ndio?
Nini inaendelea?
Utafute Junior.
Babe, Hii yote ni kuhusu Juma.
Mimi usinishike.
Hakuna kitu inaendelea kati yangu na Juma, babe.
So mimi usiniambie, enda tafute Juma, niache.
Babe, Juma analetanga tu maziwa home.
Nini? Sasa in fact inaisha, imeisha, mimi hata sitaki kuona, mimi usinifuate.
Juma analeta tu maziwa home. Babe, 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 please, babe, babe, babe.
Niache, niache, niache.
Usiniache, babe.
Ona.
Sikia, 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 acha nikwambie.
Sasa utataka explain ya Juma pengine.
Babe. Sami. Babe.
Bye.
Nzuri kijana. Unaendelea aje?
Niko sawa.
Uko mzima? Umekutana na huyu msichana yangu?
Hapana, hadi nilikuwa nimekuja kutafuta sijampata.
Ni sawa. Na isikuwe ni wewe unamuencourage kuhusu hii mambo ya culture. Najua unaelewa. Umenisikiza? Haya, wewe nenda.
Okay, bye.
Ja babangu ako na msimamo kali kuhusu hii mambo ya inheritance, lakini najaribu kumchange.
Hata siku.
Hey, unajua mi sitaki kuona wewe na mamako mnapitia hiyo uchungu yote, si mambo yote, si kila kitu ya culture ni sawa.
But thanks. Unajua ndio umekuwa tu na sisi. Wewe ndio umetupigania, thanks.
Kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Nancy alikuwa ameniambia atanipitia. Sasa nafaa kwenda kumwona.
Sawa.
Lakini sitachukua muda mrefu. Usijali, sawa. Narudi nikishamalizana na yeye. Hapa kwa class.
Guys, si mimi ni captain wa school team.
Hey, za Captain Show off.
Ndio maana unanipenda, si ndio?
Ah, jamani, uko sure?
Guy, hiyo inaniumiza.
Unaumia je na venye unafanyanga zoezi za futa kila siku?
Eh, si pia mi ni binadamu, hiyo haimaanishi ati mi ni Hulk, pia mi naumia.
Eh, si pole basi. Anyways, enda class unafaa kusomea maths. Sitaki kuanguka exam, si ndio?
Azii, mi sina hopes za kampo.
Ah, basi mimi naona tuachane. Mimi sitaki kudate mtu mwenye ataenda kuwa kwa village kama boda boda rider.
Hey, mi sipendi masomo, hadi wazazi wangu wanajua, unaweza wauliza.
Eish, hold your horses, Romeo. Acha niende home nifanye homework. Sitaki kuwa laughing stock kesho shule.
Guy, hutakuwa laughing stock.
You know seniors are not supposed to be dating juniors. They perceive it as a kind of a sugar daddy kind of a thing. Na mimi sipendi. Sasa basi na mimi unanipenda.
Ya, mi nakupenda.
Oh, mimi nakupenda.
Ruth, kwani what happened between you two?
Yes. Honestly, I don't understand.
So, what is your next option? Utafanya nini sasa? What is your next option? Hawa watu wote.
Nancy, Nancy, you know me well.
What?
I'm not a hoe. I can't move from one man to the next just like that.
What about Juma? Don't tell me you have not realized how he has been showing up. Anakuja tu huko anytime.
Ha, achana na
Anakuja tu huko anytime.
Ha, achana na Juma. Juma kitu anafanyanga ni kutuletea tu maziwa. Hakuna kitu inaendelea. Mi naweza taka mtu kaa Juma.
Are you sure?
Kabisa. Listen, siwezi date womanizer kama Juma. I didn't break up from my last relationship kukuwa dem ya mtu wa saba, seventh girlfriend. That's not me. Eish.
Oh. Sikuwa nafikiria mnafikiria like niko polygamous hivyo. Come on bro, nipe hug.
Sikia, I don't prefer it.
Then sasa maybe unaweza prefer kiss basi.
Staki. Juma, staki mambo zako. Hebu toka. Sikia, niko na vitu za kufanya hapa. Hebu toka hapa. Nancy, nisaidie kuinua meza.
Yeah.
Ah, Nancy, acha tu, acha tu. Ndio maana nakwambia like you need a real man beside you. Unaipeleka wapi?
Na nani amekwambia sina mwanaume?
Hebu wait a minute. Uko na mwanaume mwingine?
They broke up.
Nancy, shut up.
Yes, they broke up.
You're such a traitor.
Ah, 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 Nancy ngoja, endelea tu. Hapana, usinyamaze, endelea.
Hey, don't touch me. Toka hapa. Toka. Toka hapa, najua hata hujui kizungu.
Ah, sawa, tunaenda, tunaenda.
Toka hapa. Nancy, tokeni hapa.
Come on, bro.
Tokeni, tokeni hapa ni kwetu, tokeni.
Huyu ni nani ametoka huko hivi?
Hakuna.
So niona mjinga ananiambia hakuna and you know I've seen everything. Mwende, unajua mamako akijua hizi vitu unafanya saa hizi ama niende niambie principal wenyu, unajua kitu itakufanyikia.
Aki usiwaambie, please, Aki, I'm begging.
Mwende, unajua tu vizuri I need to be taking your mom na pia nitakuwa your stepfather, but hizi vitu gani unafanya sasa?
Najua, lakini sasa mimi nitakusaidia aje?
Unaweza nisaidia? Your brother ndo problem, nataka unisaidie.
Sam, mtu mwenye hata hajielewi anakuwa aje shida kwako?
Unajua anaweza kuwa si shida, lakini kwangu ni shida. Unajua ni mkubwa wako na hiyo ndo shida sasa.
Sasa unataka mimi nikusaidie aje?
That's it. Unajua mimi sina shida na wewe Mwende. Na hadi hizi vitu umefanya hapa, ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa naenda kuambia wazazi wako. So I just need you to go talk to your brother.
Yeye ndio pingamizi hizi vitu zote. Ingekuwa saa hii mimi nishakuja huko, mimi nataka kuwa na happy family. Ama hutaki hivyo?
Sasa akikataa mimi nitafanya aje?
We didn't mean to hurt you. Mimi nimenikasirisha, tokeni. Na msiai rudi hapa.
Nani?
Yo, Sam. Ni Steve.
Wewe enda.
Sami, fungua.
Nini? Nataka nini?
Kuna kitu fulani nataka kukuambia.
Acha nisaidie.
Walai, ni about sister yako. Sami.
Sasa mfano. Na kweli tunanisaidia.
Oya, mimi najua mimi na wewe hatuko in good terms. But kuna rumors zenye zina spread ati una date, like sister yako ana date na captain wa mpira wa shule.
Si umetoka kote kuja kuniletea rumors.
Hapana, ni kweli. Niamini mimi.
So wewe umesikia? Si ni rumors.
Wale tumetoka naye tangu kitambo, sasa huwezi niamini na nakwambia ukweli.
Cheki tembeza, mimi sina shida na wewe.
Sami. Nisikize. Sami, chill.
Cheki bro, usifanye nikuja hapa na panga, utaumia. Toka hapa. Toka hapa.
Sami.
Yeah, bro.
Sikiza.
Bro, cheki, nimesema utoke. Oya nini? Nakwambia utoke hapa, sawa?
Sami, sasa unanifukuza. Sami anakwambia ukweli yenye iko. Sami, mimi bro yako nataka kunipiga sasa hivi. Kwa kila mtu Sami unataka kunipiga mimi.
Nini mbaya? Babe, Sami. Sami, babe. Sivyo, mnapigana nini?
Si ni huyu.
Nini inaendelea?
Tumemwambia ukweli afu hataki kusikia.
Babe, babe.
Anataka kunipiga.
Babe, nini inaendelea?
Sawa, wewe si bro.
Babe.
Hivyo ndio imeisha.
Nini inaendelea?
Yo, Steve. Tulia basi, iko hivyo. Steve.
Yaani babe, naweza anguka, naweza hangaika tu hivi na umekaa tu hapo. Sikuja nisaidie.
Mi nataka kuenda.
Jamani babes. Si ilikuwa tunisongeshe hii sai babes.
Babe, kwanza we ni mwongo.
Ah, nilikudanganya nini babes?
Au kunifanyia hiyo shot yenye nilikuambia girlfriend day.
Ah, uko sure?
Eh, si nilikwambia unibaishie.
Basi nilisahau. Nilisahau. Lakini next I promise you by leo. Nafaa tu kulipwa tu na ule. Unajua ule mama nililimianga, alinidanganya.
Lakini we ni mwongo.
Aliniambia, sikia, ningekuwa nilikubaya by the way. Ule mama aliniambia By jana. Jana atakuwa amenilipa. Imagine nimeenda kwake jana, amefunga mlango amekataa kunifungulia. We imagine. Aki, I promise, ningekuwa nimebuy babe. Si unanijua?
Lakini wengine walibaiwa.
Yeah, nimesikia. Sasa we yako itakuwa special. Si unajua utavaa ukiwa peke yako. Hao walivaa wakiwa wengi. Kila mtu girlfriend's day amevaa hiyo same shirt, same shirt. Sasa wewe yetu itakuwa special. Unasikia babes?
Sawa, ni sawa.
Wewe nakupenda, unasikia?
Ni sawa.
Haya.
Wacha niende mboe mama nipate kaa niko nyumbani.
Sawa sawa. Acha nikupeleke.
Ni sawa.
Unasikia babes?
Sawa.
Babes, nimekwambia nini unasikia?
Ni sawa.
Bado nakupenda. Usikasirike, si umesikia? Utakuja.
Melvin, unafanya nini hapa?
Yeah. Si nilikuwa nimekuja kuona boyfriend wangu.
Ati boy?
Eh, sina kazi.
Nilikuwa nimekuletea chakula. Kwani hajawahi kuambia kitu? Songa.
Nataka kwenda wapi?
Nataka kukuwekea chakula kwa nyumba.
Tulia kwanza, tulia. Chakula ni yangu.
Nilikuwa nataka kukuwekea kwa nyumba.
Chakula ni yangu. Ah, nisaidie. Si chakula ni yangu.
Acha nikuwekee kwa nyumba.
Mbona unataka kuniwekea kwa nyumba?
Ani umeleta girlfriend hapa na tena ni rafiki yangu.
Nisaidie chakula yangu. Utaongea kama umenipea chakula yangu kwanza.
Umesahau kenye mama alisema, aki naenda kumwambia.
Mama alisema nini?
Alikataza mambo ya kuleta nini ma girlfriends kwa nyumba.
Afanya aje? Nataka nikwambie hii na usikie vizuri sana, unasikia? Hii story inaishia hapa. Haupiti hii line kama hatujasolve hii story. Unanisikia?
Naenda kumwambia.
Hapana.
Chukua chakula yako.
Usikie.
Naenda.
Let me tell you first. Hii, okay. Si unanijua? Si mara ya kwanza, si unanijua msichana?
Na mamsi alikataza.
Si unanijua?
Mamsi naenda kusema.
Msichana si nitapiga wallahi. Sandra usimjaribu.
Sami, nini?
Unajua nikiwa nataka kwenda unaweza enda ndio ile zangu sasa.
Sa mimi hukuniuliza nikuja hapa, sababu ukaniambia niende tu.
So nataka
Umekuwaje? Umekuwaje?
sawa sawa.
Babe, umekuwaje? Nilikuwa nimekuja tuongee.
Sure.
Tunaweza ingia tuongee.
Sawa.
Babe, nilikuwa nataka tuongee.
Tuongee nini?
Nilikuwa nataka turudiane. Please. Babe, nisamehe. Mi nakutaka bado. Babe.
Like sasa mimi na feel tu kama nafukuza kila mtu kwa maisha yangu. Steve ameenda saa hii, wewe pia.
Mi siwezi enda. Suli ni drive away, lakini si mi ndio huyu bado. Juu nakupenda sana.
Sawa.
Siwezi kuacha. Lakini unakaa kuwa na stress mingi. Uko sure hiyo ndio kitu pekee inakusumbua?
Lakini pia mimi sababu za mamangu za tradition zinanisumbua. Siwezi kubali nimuone na mwanaume mwingine.
Hey, hadi mimi huko nyumbani ni, yaani niko nyumbani kwetu, lakini sijisikii niko nyumbani. Mila zenye ziko hapa hazinifurahishi. Kila saa nikijaribu kuambia babangu kuhusu mila, ananiambia ninyamaze. Hainifurahishi kabisa.
Lakini niulize tu, hizi tradition gani tu mtu amekufa, instead wamfurahishe, wanafanya vitu zenye zita hata penye ataenda hatakuwa poa.
Na
Like wanafaa wajali, hao watoto wenye wazazi wao wamekufa. Hao wajane, mbona waachwe hivyo?
hawafai kuachwa. If anything, wanafaa kuwa wanatetewa, wanasaidiwa.
Sasa
Lakini hivi wanawafanyia vibaya.
naona kuwapea mwanaume mwingine ndio solution.
Haiwezi.
Sasa tutafanyaje?
Sijui, lakini bora mi na wewe tuko pamoja. Tutajua kitu ya kufanya.
Sasa tutafight pamoja.
Tutafight pamoja. Unisamehe.
Yeah.
Sawa.
Sawa, hii tumekaa hapa for more than an hour hujasema anything.
Come on man, si nimekwambia niko sawa, ni kila time utashinda ukinisumbua sumbua hapa. Mtu hawezi nyamaza hivi bila kujajiwa every time. Niko sawa, ni nini?
Hey, don't use that tone on me. Hey Juma, are you cheating on me?
Okay. You wanna know the truth, si ndio?
Yes.
Ni ukweli unataka kujua?
Eh.
Okay. I was about even to tell you. First of all, like mimi nimechoka kuwa intimidated na hizi vitu ndogo ndogo, mara oh, sijui nini nini. Like nataka msee mature, ni nini?
Mature. Look at yourself. How can you land yourself someone mature if you yourself you're not mature? Ona tu venye una dress kwanza.
Look, look, hey, usijaribu kwenda huko. Please. Na nakuwarn, I'm warning you.
What are you going to do? Are you going to hit me, baby boy?
Ndio, naweza kupiga na imagine hakuna kenye unaweza nifanyia. Imagine this clan inajua vizuri sana like hata kuchapa mwanamke it's not a crime. Naweza kuchapa na there is nothing you can do about it. Utafanya?
So you think she's going to like you? You think she's going to be with you? Let me tell you something. She even have a boyfriend. And let me tell you, you will always be a loser. And that is who you are. Loser.
Fine, sawa.
Nonsense.
And na ujue hii kitu haijaisha, sawa? It is not over between us. Usisahau hiyo.
Mwende.
Yes, mwalimu.
How have you been?
Yes, mwalimu.
How was school today?
School was good.
Mm-hmm.
Yes, everything is fine.
That's good. I have some concerns about your grades. They have been dropping very badly this term. What's not happening?
Mwalimu, mimi sijui. I don't know.
Are you sure? Is everything okay at home?
Yes, everything is okay.
I've been listening to some rumors that you're going around with some rugby boy. Is this true?
Mwalimu, I don't know what you're talking about.
You don't know?
I don't know. Mi sijui. I don't know the rugby player you're talking about.
Mwende, your mother is a widow. Your brother sacrificed his education for you to go to school. Don't let that opportunity go. You are their only hope, Mwende.
Mwalimu, I know.
Keep that in mind.
We, Mama Mwende, ulifanya poa kukuja church leo. Tulikuwa tumemiss sauti yako kwa kwaya.
Jamani, na vile Mama Steve ameivia sekta ya soprano.
Huyo, anapenda kujifanya, achana na yeye.
Yaani, mnaimba kwaya moja na bado mnachukiana hadi sikuamini sahi.
We, si sorry basi. Nilikuwa nimesahau I'm talking to Mary, the mother of Jesus. Anyway, Lord forgive us.
Lord forgive us.
By the way, I noticed ulikuwa unawaza sana tukiwa church. Is it about Alfred?
Mi imefanya fikiria ni Alfred.
I mean, mimi kama ningekuwa kwa hiyo situation, honestly, singekuwa hata nalala usiku. So I'm trying to emphasize.
Understanding. Understand. Uko sure ni understand, Mama Brayo? Sorry, but you don't understand.
We, by the way, nikiwa kwa Mama Safi the other day, kuna venye msichana wake Ruth alikuwa anajaribu kupinga hizi traditions zetu. And I feel like Just because ilikuwa ina happen, it doesn't make it right. Actually, you have a say in this, juu wewe ndo unakuwa affected.
Lakini Mama Brayo, mi na wewe wote tunajua haiwezekani, we'll be fighting a losing battle. So I just want to save myself the embarrassment.
But kujaribu haitakuumiza.
You really think I can do it? Aki naogopa.
Personally mimi niko nyuma yako. And I'm sure watoto wako wanakupenda. Wanapenda baba yao, watakusupport pia.
I really miss him. Sahii ningekuwa natumia advice zake mbaya sana.
Mwende! Mwende!
Nini?
Unaitwa na mamako?
Yes.
Hebu enda uniletee sinia.
Na mami, nini mbaya? Mbona umeboeka hivyo leo?
Mamako hafeel poa.
Guy, mom. Shida ni nini?
Usijali mama, I'll be fine, sawa?
Kwa sure?
Nitakuwa sawa.
What?
Hebu nisaidie kushika hii sinia. Na by the way, mafuta ya mboga iko?
Jana nilitumia, sijui kama ilibaki. Acha niende ni confirm.
Aya, enda angalia.
We, talking of mafuta ya mboga, hata mimi huko kwangu ni kama sina nyanya. Acha niende kabla Ogutu akuje apate siko. Na imekuwa muda kabla nichape. Sitaki kuchapwa.
Sawa, ukienda enda ujaribu hizi, zinakuanga tamu sana. Go and try it today. Asante kuja kunitembelea.
Asante sana. Mungu akubariki.
Haya.
Haya, tutaonana.
Ufike salama.
Sawa, asante.
Haya.
Tutaonana.
Haya.
Mom, food iko ready. Naweza kula.
Sami yuko wapi?
I think ako kwa room yake, mimi sijamuona.
Hebu enda ukamuite.
Hey mom. Yaani nipike tena niende nimuite. Sasa mimi ni mtu mkubwa sana, najua chakula iko ready.
Endelea uone.
Sawa basi, acha niende nimuite. Sami. Yo, nakunokia mlango usikii. Chakula imeiva. Kila siku lazima uitwe, ndio ukuje ukule.
Siku chakula imeiva.
Aya, twende ukule basi.
Mimi sijisikii kula. Kuna vitu mingi kwa kichwa zinanisumbua.
Surely Sami. Nini nakusumbua sasa? Unakuanga na maisha ndogo ndogo.
Yaani wewe, juzi tu dada amekufa. Nimeacha kusoma ili wewe usome. Then unajua tu mom, sahii anasumbuliwa na pressure zingine. Alafu wewe, badala usome, unapotelea kwa vijana.
Sasa hizi ni nini umeanza kusema? Kama unataka kukula ukuje, kama hutaki wacha.
Mwende na kuongesha unaniosha mgongo.
Wewe unataka nini?
So last weekend ulikataa kwenda church na mom, kumbe unaenda kuona
Kuona nani?
mom, Mwende kuna boyfriend na anaitwa Katana.
Katana ni nani?
Na ni mkubwa hata kwangu in fact.
Jesus.
Mami hata sijui anaongelelea nini. Hiyo siku nilitoka hapa nienda kuona Roxy, sijui anasema nini.
Sasa unataka kukataa? Nilipata kwa room yako hii.
Sami, leta karatasi. Leta karatasi. Mwende. Mwende. Mwende, nimekuita mara ngapi? Hmm? Uko na complications. Si asthma, si ndugu yako awache shule ndo usome, si boyfriend, si kwenda kutembea nje usiku na we ni mgonjwa. Mnataka nifanye nini Mwende? Hmm? Mnataka nifanye nini?
Alfred alinipea kitu.
Chukue.
Hiyo ni nini?
Shika. Usichukue dawa. Enda tumia dawa kwenye kona.
Lakini nafaa kuamini huyo Uncle Alfred kweli? Na akiniulia brother yangu sasa mimi nitafanya nini? Lakini Sami pia ako na kiherehere, huyu pia lazima nimfunze lesson kidogo. Lazima nitaitumia. Sami? Nako wapi? Mbona kiatu yake moja iko hapa? Aki saa 8:00 Sami ako wapi? Sami? Wa. Itabidi niambie mam Sami hayuko. Hata kijana yetu ameibiwa. Sami?
Naona weather imekuwa mbaya. Chairman, tuende tuanze baraza.
Mzee Ambani, unaweza anzisha tu.
Karibuni kwa hii baraza ambayo tumepewa kona kuanza na chairman. Mnaowaona mbele yetu hapa ni watoto ambao wameamua kuenda kupinga culture ambayo imetulea. Hiyo si kitu mzuri, unajua. Si kitu mzuri kabisa, na tuko hapa tuko na uoga sana, kwa sababu ikienda hivi hata mabibi zetu wataanza kutuchapa nyumbani. Sasa tunakosewa heshima ama? Sasa jambo kuu ambalo limetuleta hapa, tutawafanyia nini? Tulisema kwa hiyo last baraza kuwa tutawatafuta, ndo hawa tumewapata. Ni watoto wetu, mnawajua. Inakuwa ngumu hadi mtoto wa chairman ako hapa. Chairman, pole sana, ako hapa. Tutawafanyia nini? Mzee Majani, una la kusema?
Hapo mambo ni magumu.
Tutafanya aje sasa?
Tutawasaidia aje?
Mi habari zenu kwanza. Mi I think niko na solution, though najua itakuwa ngumu, but najua hiyo ndio the only option sahi. Yeah.
Tuambie saa hii tunaweza chukua nini yoyote solution.
So nilikuwa na mtu nilikuwa nafikiria anaweza tusaidia ndio hawa watoto hawa at least watolewe kwa hii village. Hizi mambo na mila ni lazima zifuatwe.
Kubaliana.
So I think huyu mtu hayuko mbali, hata anatusikia saa hii.
Oisho mariro ine ye wango kongo hande ile moyoria.
Wazee vile niliwaambia, huyu ndio solution yote tutataka saa hii juu si wote tumeagree au vitu wanafanya haziendani na culture yetu. So I think huyu anaweza tusaidia. Mganga, vile tulikuwa tumeongea na mganga, unaweza nisaidia?
Uko ni kwao, uko ni kwao, dete mani
Hii mambo inaisha, hii baraza inasimama tu saa hizi, saa hizi kutoka darasa.
kwao. Yeah.
Mmeua! Mmeua!
Hizi ndio vitu hatutaki hapa kwa hii society.
Hii ndio mambo tunasema tu saa hii.
Hatutaki.
Angalia sasa mmeua.
Mmeua wenyewe.
Mama woi.
Hatutaki.
Mama Steve ameanguka.
Hajakufa na ameanguka.
Hey. Muombe Mungu.
Hey.
Tulia, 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 tulia.
Mama Steve watoto wanakufa.
Tulia. Hajakufa, hajakufa.
Muamushe basi, muamushe. Muamushe.
Hajakufa.
Evo.
Amka kijana.
Sijui tungeambia nini mama Steve leo.
Sasa nataka nini?
Tunashangaa ni nini inaendelea hapa?
Hamfai kujua inaendelea hapa. Hii ni
Tunataka kujua hao watoto ni wetu. Hao watoto ni wetu. Ni sisi tunabeba mimba miezi 9.
Kabisa.
Hamjui
Kabisa, kabisa, mko sawa.
Sasa mnataka kufanya nini?
Vitu kama hizi ziishe.
Sasa mnasaidiwa aje?
Tunasaidiwa, tunasema hatutaki.
Lakini mnajua hii ni mila imekuwa ikifanyika.
Mila wakati inasonga, wakati inasonga. Mila kama hizi za angalia, huyu mtoto alikuwa angekufa. Kama tungekuja huyu mtoto alikuwa amekufa. Alikuwa akufe.
Mtoto ako
Huyu mtu wa Manyora anafanya nini hapa? Alikuwa amefanya nini hapa? Amefufua kama tungekuja. Hii mchezo hatutaki.
Huyu ndio daktari ametibu mtoto.
Ametibu, alikuwa amemuua.
Na wasichana siku hizi wamesoma, mko sawa.
Asante.
Sawa.
Asante. Na ni hao ndio
Hamtaniulia mtoto wangu.
Wako sawa, hao mama wako sawa. Wasichana mko sawa.
Wako sawa, wewe ni chairman unaongea hivyo. Wako sawa.
Pia
Ona sasa vitu hizi vitu makalcha zimetuletea, eh? Kiboko. Watoto wetu wote tumewapoteza. Ona tena Saruth, eh? Hizi makalcha tu vitu zingine za ujinga hapa ndio unataka kunipotezea mtoto wangu wewe. Uongee kitu.
Unajua nampenda sana, sidai kumpoteza.
Sasa basi achana na hizi vitu. Stop hizi culture, hizi marito. Na acha nikwambie kitu moja Kiboko. Ruth akienda akifanyiwa hizo vitu zote tunaenda naye, utabaki kwa hii village peke yake. Hii ndio mchezo sipendi mimi. Eh? Siwezi poteza watoto wangu wote tu kwa vitu za ujinga hapa hivi. Hizi vitu za kitambo bana. Ah? Ah. Na unafanya nini hapa?
Ona. Imetosha.
Mnanisinya tu hapa, imetosha, imetosha. Mimi hata mnanisinya. Naenda kwetu.
Mr. Chairman. Yaani siku hizi mpaka umekaliwa na bibi sasa.
Tulia. Huwezi elewa. Kaa karibu.
Ah, Mr. Kikiti, mzee.
Yaani nashangaa vile sasa naona vitu mnaongea hapa mnajaribu kubadilisha mila.
Nilikuwa nasema tu jaribu pata hata kachai.
Mimi sitaki chai mzee. Like vitu nye mababu zetu wameishi kuunda kuanzia kitambo, wamekuwa wakifuatilia kifuatilia. Sasa hizi mnataka kubadilisha kwa nini? Let me tell you something mzee. Hizi sitaki kiti.
Karibu.
Like vitu nye mababu zetu wamejaribu kujenga kuanzia kitambo mpaka sasa hii unataka kuharibu sasa hii.
Kukumbuka. Alafu kumbuka ni mtoto wangu. Eh? Na wazee pia wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Sasa hapo unajaribu kumaanisha nini? Unajaribu kunichekelea juu sina mtoto. Eh?
Haunipati vizuri.
Uko na madharau sana mzee. But mila ni lazima tufuatilie. Na ni lazima kila kitu itafuata vile ilikuwa. Hakuna kitu inabadilishwa.
Nahisi mambo si mazuri. Nataka nini? We nani? Nini?
Wamama wameanza kuongea kwa kijiji. Nilikuwa nataka unisaidie.
Usivuruge usiku wangu. Keti. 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 Sema kijana, sema.
Mganga, nitakupatia kitu yote unataka. Kaa ni shamba, kaa ni pesa nitakupatia. But nataka unisaidie nipate mama Mwende.
Kijana, usinichanganye na damu na mali. Kijana. Kijana.
Mganga, tulianza hizi vitu wote pamoja na si wote tuliua ndugu yangu. Nisaidie tu tumalize.
Habotanga. Habotanga mashina hamemenanga. Hamemenanga mamira. Brrr, kijana, sistuke, siogope. Puliza. Puliza, sizo chumchumba nini? Puliza. Weka hewa. Bado baketsa. Shika. Shika. Shika vizuri. Usiogope. Upo mahali salama. Nitakusaidia. Chukua chupa jinsi ilivyo.
Nifanyie nini mganga?
Kaichimbe kando ya nyumba. Kaizika hapo.
Sawa mganga.
Doka. Nohenza kotomoni.
Noenza kotoronje. Khafwana shengugi. Khafwana shengugi. Khafwana shengugi.
Watoto wangu, tangu tuanze hii vitu ya culture, tumekuwa tukigombana, hatujakuwa na amani. We've always been arguing all the time. But nataka kuambia leo, whatever happens, just know that I'll be there for you na nawapenda sana.
Na imagine mom, ona leo shule, mwalimu wangu wa English, Madam Martha, pia aliongelea the same thing na alisema kwa against culture yetu ni mbaya sana.
Yaani hadi walimu wanena kwa ukweli, so tuko pamoja.
Alafu Sami, aki pole kwa kukudoubt, pole siku hapo kukusupport, sikuwa naona hizo vitu zote zenye ulikuwa unafanya. From now on, hii vita tuko pamoja, tunapigana pamoja, lazima hii culture tuizime kabisa.
Nimekusamea sawa.
Asante.
Aki watoto wangu, jamani. Aya, nawapenda sana.
Sam. Sam. Sam.
Shida
Kuna msee. Kuna msee.
Wewe nani?
Sami, hivyo habari zenu?
Unafanya nini hapa saa hii?
Sami, nilikuwa nimekuja kuona mamako but nimepata amelala, so nilikuwa napita naenda.
Sasa unanena mtoto? Si ndio? Unanena mtoto? Unafikiri sijui cha inaendelea? Unafanya nini hapa saa hii?
Sami,
Kwa nyumba ya mamangu unafanya nini saa hii?
Sami, nilikuwa nimekuja kuona mamako.
Sasa huyu jamaa anakudanganya. Huyu mzee ni muongo.
Wewe unatuona watoto huyu.
Huyu mzee ni muongo.
Si hivyo, nimekuwa hapa kuja kuona mamako lakini nimepata amelala, nilikuwa nikuje nimuone leo.
Sasa acha niende panga tukate huyu mzee. Huyu mzee ni muongo.
Hapana, huyu kesho nampeleka kwa baraza huyu. Tunamwanika.
Sikiza, ukipeleka kwa baraza hawataamini huyu mzee.
Fanya acha mimi niende.
Lakini kumkata na panga italeta shida mingi. Wewe nampeleka kwa baraza. Kesho tunaipeleka kwa baraza, tunamwanika. Hiyo hatumwachi.
Wazee kwa mama, watoto wetu hamjamboni?
Hatujambo.
Leo nimewaita kwa hili baraza. Si kama ile iliyopita hatukuwajulisha mapema, na tulikuwa tunataka tuongelee kitu ambacho inasumbua sisi kama kijiji, si ni kweli?
Kweli.
Hii Hii mambo ya culture nimeona inatuumiza, hata mimi nilipenda.
Sana.
Kweli kweli kweli. Mimi nilipenda, nimezaliwa hapo, lakini kulingana na venye elimu imekuja, watoto wetu wamepinga kitu hiki na tumeamua tuwaunge na tumeona maana yake, si ni kweli? Na tulia, ngoja tuelewane, tusikizane. Nasema hivi, kuanzia leo wale watoto walikuwa wafukuzwe wote tumewachilia, tumewakaribisha warudi nyumbani. Na hiyo mambo ya waganga na mambo yote tumetupilia mbali. Nikimalizia kabisa, huyu mganga na mzee anaitwa mzee nani huyu? Mzee kijana, tunawatimua wote
kabisa, waende.
Ukimpata mahali timua yeye mbio.
Weka mawe hata.
Na sisi tuna hakuna lingine.
Asante.
Abotsanga machina amemenanga mamira amemenanga.